Watu 20 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa korona, na huku serikali ikiwa imefunga mipaka ya kaunti tano, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuangazia jinsi Wakenya wengi wameathirika kwa kufungwa kwa kaunti hizo tano.
Kufungwa kwa kaunti tano zilizo na maambukizi zaidi ya virusi vya korona kumezua mjadala mkali kwa sababu ya athari za kiuchumi, hasa kwa Wakenya na mapato kidogo.
Kila mtu alikuwa na kiti yake.
Baadhi ya wabunge kutoka kaunti zilizoathirika zaidi waliandaa kikao na waandishi wa habari kuisuta serikali, ila polisi wakatibua mkutano huo kwa muda.
And we just want to tell the IG that nobody should take advantage of this pandemic to convert our democracy into a police state. And we must condemn because we are representatives of the people.
Wabunge hawa wameitaka serikali kuwasaidia Wakenya ambao wanateseka kwa sababu ya kufungwa kwa kaunti hizo tano.
Kwamba shilingi takriban bilioni 14 ambazo zimetengwa kufanya kazi ya referendum, shilingi bilioni 14 hizi zichukuliwe ziweze kupewa jamii, karibu jamii milioni 4.
The recent rise in the cost of fuel, electricity and subsequent increased cost of living, coupled with our increasing compounded public debt levels management, our situation is more dire and calls for immediate and urgent action.
Huku hayo yakijiri, maambukizi ya virusi vya COVID-19 yanazidi kupenyeza nchini, huku Wizara ya Afya ikiwataka Wakenya kukaa macho zaidi. Chini ya saa 24 zilizopita, watu 460 wameambukizwa virusi hivyo kutoka sampuli 2753. Aidha, watu 20 wameripotiwa kuaga dunia kutokana na kucha za virusi vya korona. Wizara ya Afya ikiongeza kuwa kati ya 20 hao, 10 walifariki ndani ya mwezi mmoja, huku vifo vya watu 9 vikichelewa kuripotiwa. Kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwenye jedwali la maambukizi, huku kaunti za Kiambu, Machakos na Kitui zikifuatwa kwa maambukizi ya watu zaidi ya 20 kila moja. Wagonjwa 200 wako katika hali mahututi, huku 130 wakisaidiwa kupumua kwa hewa ya zaidi ya oksijeni.
Natoka wapi Masai?
Natoka hapa kwa ndugu yangu.
Nani?
Kwa ndugu yangu.
Si masaa ya kazi imeisha.
Eh.
So?
Nimekosea.
Haya yanajiri huku maafisa wa usalama jana usiku wakiwatia nguvuni baadhi ya Wakenya ambao walikiuka sheria za kafyu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.